Hama lulu. Iti tutoloke gete hakaya yene.
Tutoroke?
Ngoyo ubona ginehe
Hapo na ndio kuela kwingi igoro. Tutoroke hapa nyumbani. Maana giki maisha hapa hamna. Wanasema baba yetu alifariki, andi? Sasa kama baba yetu kafa, baba yetu ana ndugu zake. Ndio hao watu. Tukitoka kwenda nje kuwatafuta, tukuwapandika tu. Tutaweza maisha hivyo? Tutoroka kitu. Anda bintu ya. Anda bintu.
Kisa ojaga.
Ma ngagatiyo.
Ilelo ni wa kutoloka luli lelo.
Kumbuka katugera giki hamwezi mkatoka nje.
Tulifumile kindu.
Sio tukafuma tupela lango.
Hama. Nduki gete hali pazia lyako inonga. O tuli pazia. Nduki nolaka tengo mni pazia.
Chage.
Ngata siminza tu. We mtu akutoka.
Tutoroke.
Tujage. Amike ndoneke tosali beki. Nguo ni hizi hizi. Tunafua usiku. Tunaanika. Kesho kauka ni kuvaa ndo hizi.
Tandia kwa huyu.
Kokwe.
Taka kuntandia kwa kwelo.
Ngagine.
Chage.
Nduki.
Umeona?
Sawa.
Mimi na jamaa wangu hapa tukapanga tutoroke. Mwanangu, huwezi amini, tunatoka tu hapo getini hapo. Kwenye hilo pazia. Yaani ile tunapekua tu pazia matokea nje. Mwanangu, tukashangaa tumedondokea mbali. Sasa unacheka nini?
Unacheka nini bro? Unacheka nini sasa?
Hapo ndo tutuuzi tayari.
Hivi niliwaambieje?
Hivi unajua kwenye tulidondokea?
Niliwaambieje?
Sawa, hata kama ulituambia vile. Unajua sisi tulikuwa tunapuuzia.
Yaani shimo sio shimo, mto sio mto.
Sijui ni wapi.
Alafu kwenye manyasi marefu kabisa hivi.
Sasa cha ajabu, kingine cha ajabu. Baada ya kudondokea kule, ikabidi turudie, yaani tukajishauri kwamba turudie pale pale tulipodondokea. Kurudi vitu tutokezee hapa ndani.
Yaani ile kupanda tu hivi, yaani kuvuka tu, tukanyaga kwanza nani mguu wa kwanza ndani.
Mkitaka kutoka Mtoni.
mtoni.
Korongoni.
Kwenye korongo.
Yaani kwenye korongo alafu lina manyasi marefu kwanza, alafu maji yanatembea hivi. Wewe.
Mwanangu, unaweza kutushauri vipi?
Kwa hiyo hapa nyie mlikuwa mnasemaje?
Sisi mwanangu, tulikuwa tunahitaji tusaidie tutoroke humu ndani.
Mwanangu, niwasaidie tena mimi kutoka humu ndani? Ah, mwanangu, haiwezekani babu. Yaani hojamu.
Kwa unataka sisi tufie humu ndani au?
Lakini mnakumbuka ile siku nimewashauri vizuri hapa kichwa nikuta mlio. Nilipigwa nikavimba hivi. Alafu nyewe mnakuja mnaanza kunicheka. Mimi nawapatia ushauri mzuri.
Mambo mengine yote yapotezea. Sawa, na wewe tujali sisi kukusaidia kama wanao. Yaani kama
wanaume, yaani wanaume tunasaidiana kwa mambo mengi.
Kama masuala ya kupigwa, kucheka, hiyo hapo tu ni vya kawaida. Mbona sisi wenyewe tunapigwaga? Ile siku tumepigwa mkaanza kutuambia kwamba mtapigwa sana, mbona wewe mwenyewe tucheka?
Yala sisi mpaka baba naye baba kale tulimshenyenta lakini na sisi. Kwa hiyo tukipigwa huku tunalipizia na sisi hapa. Kwa hiyo na wewe sio mbaya zaidi, ila Mambo yaliyopita
Ah, tuambie.
Nyie nimeona nyie ni wakorofi nyie, hadi kumpiga baba yenu nyie. Sawa sawa. Mimi nawaambia kitu kimoja. Ila kwanza niwaulize, mama yenu yupo hayupo?
Hayupo.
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 Sije kwa mwanangu yupo au yuko ndani?
Hamna.
Sasa nikapigwa sasa nipigwe
ndani siku na kufuli hapo ametoka.
Eh?
Ametoka yupo wetu ambaye.
Mimi sasa nawapa ushauri tena. Sababu umesema meno hayupo. Sasa ina shida marafiki zangu. Mkitoka hapa sawa. Mnyoshe kabisa. Nyoshe na njia. Tafika barabarani.
Tunanyosha njia wapi? Yaani wewe ndio tukitoka hapa tunanyosha njia wapi?
Si mnaona njia inayotoka hapa, inayotoka getini kwenu hapa. Mnanyosha na hiyo njia moja kwa moja. Mnaenda mnakuta mbele kuna barabara. Sawa. Hilo barabara mnalifuata moja kwa moja. Mnaenda mkifika mbele utakuta kuna limti likubwa kama liubuyu fulani hivi. Sawa.
Mbuyu.
Ehe. Wewe mshafika pale. Mtauliza kwa Bibi Kase ni wapi?
Bibi Kase.
Ehe. Mtauliza nani?
Bibi Kase.
Ehe. Shauliza pale mtaelekezwa. Bibi Kase, maana hii kazi inafanyika nani shirikina shirikina hivi. Kwa hiyo yule bibi pale mambo anaweza. Ila yule bibi pale hayupo. Alishafariki.
Sasa kama ameshakufa tuende kufanya nini sasa?
Ah ah. Nisikilize. Kwa sababu yashafariki vitu vyote, kuna binti yake anaitwa, yani mjukuu wake. Ndio aliorithiwa vile vitu. Anaitwa Kase. Ndio atakayewasaidia ile tatizo.
Kwa hiyo tukifika kwenye ile mbuyu, sasa tutauliza nini kwenye mbuyu? Au kuna nyumba
Kuna nyumba pale. Tutauliza. Tunauliza kwa Bibi Kase.
Au tunaliuliza kwanza limbuyu lenyewe.
Sasa utaulizaje mbuyu? Jamaa ukishafika pale kwenye mbuyu pale. Mkono sikiliza basi. Mkono wa kushoto hapa hivi.
Inasema Shida.
Kuna nyumba. Unaona? Kuna nyumba. Kuna slope hivi na mkono wa kulia hapa hivi. Sasa mnakuja mkono wa kulia mnauliza. Kisha uliza kwenye huo mji hapo.
Kwa ni kaganga kwa kakasi.
Hatari. Yaani vitu vyote bibi yake alishakaachia kenyewe. Kwa hiyo mkifika pale, mbona mtakubali mapema mno. Yaani mapema mno.
Sasa sawa, tunatokaje hapa? Shida ni kutoka hapa, tunatokaje? Tumfanyie nini mama yetu tutoke?
Shida.
Hodi mama.
Karibuni, karibuni. Vueni viatu.
Sasa.
Sawa.
Karibuni sana vijana.
Asante.
Kaeni. Naomba mtoe kofia zenu.
Sisi tuna shida. Tunaomba tusaidie.
Tuna matatizo tena makubwa kabisa.
Sawa kabisa.